Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mheshimiwa Rais wetu kwa kuonyesha jinsi anavyomheshimu Mungu na kumtegemea, kwa kuruhusu tuendelee na ibada pamoja na kuzingatia masharti. Na tunamwombea ili Mungu amsaidie na Mungu amwezeshe katika mapambano haya ya corona. Sisi kama kanisa la FPCT Mwanga hapa, tangu serikali ilipotangaza vita hii dhidi ya corona na kutaka tuzingatie masharti, tumewaelimisha waumini wetu wazingatie taratibu zote, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono, na tumeweka pale vifaa vyetu, kila mtu ananawa, tumeweka dawa. Lakini pia hata majumba yetu tumewashauri waweke vitu kama hivi kwa ajili ya kunawia wanapoingia, wanapotoka na wageni wanapoingia. Na hapa tumekuwa na ibada katika taratibu nyingi, lakini nyingi tumezisimamisha, kama ibada za mkesha tumezisitisha. Lakini pia hata ibada kama hii, ibada hii ya Jumapili, tumeamua kuwa na ibada sasa mbili badala ya ibada moja ili kupunguza ule msongamano. Lakini pia tumepanua kule nyuma, tunaweka na watu wengine wanakaa huko kuhakikisha kwamba watu hawabanani, watu hawasongamani. Kwa hiyo katika hii vita tunajitahidi sana kuunga mkono serikali katika mapambano haya, kwa sababu sisi wenyewe ni wahusika. Waumini wetu kama wanaweza wakashikwa na magonjwa haya, hatutaweza kuabudu, tutashuhudia watu wanakufa. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na serikali. Tunahakikisha watu wote wamenawa wanapoingia ibadani, na tunazingatia kwamba watu wasibanane. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha kadiri tunavyoendelea. Jambo tunajitahidi sana kuwasisitiza wasifanye hivyo. Hata katika matangazo yangu nimetangaza mara baada ya ibada waende majumbani kwao, wasiende mahali wanaposongamana. Miongoni mwa hayo tumekuwa na ibada watoto kila Jumapili katika makanisa yetu. Hizo tulishasimamisha kwa kuwa watoto hawawezi wao wenyewe kuwa na uangalifu wa kutosha. Kwa hiyo tunajitahidi sana watu wote kuwasisitiza wasiwe na misongamano.
Subscribe Mwananchi Digital.